Wakorintho wa pili 5 na ule mstari wa 13. Kwa hiyo ni Wakorintho wa pili 5 mstari ule wa 13. Ndio inazungumza kwamba kama una akili zako timamu bora ukaendelee na shughuli zako, kwa sababu ujumbe wa neno la Mungu au kusikiliza habari za Mungu, kwanza kabisa unatakiwa usiwe na akili timamu. Ukiwa na akili timamu hauwezi ukasikiliza maneno ya Mungu hata siku moja, hata siku moja, na hauwezi ukapata hiyo nafasi na hauwezi kupata hiyo neema ya kusikiliza maneno ya Mungu wakati wewe una akili zako timamu. Kesho unafikiria kwamba utaamkaje, kesho sijui wapi utapata hela, kesho sijui utaenda kufanyia wapi kazi. Anakuambia hiyo haiwezekani. Huwezi ukahitaji kumtukuza Mungu, huwezi ukahitaji kumuinua Mungu, huwezi ukahitaji kusikiliza ujumbe wa Mungu wakati unazo akili zako timamu. Hapana, neno la Mungu linasema haiwezekani. Haiwezekani kusikiliza ujumbe wa Mungu ukiwa na akili zako timamu. Na ndio maana mtu mwingine anaweza akaingia ukamwona ametoka, akaingia ukamwona ametoka, kwa sababu ana akili timamu, hawezi kukaa. Hawezi kukaa kusikiliza ujumbe wa neno.